Na umefikia wapi?
Pakufikia ni Mwenyezi Mungu. Kama ni kheri basi na iwe. Hakuna faida yote kwenye zinaa, especially mkiwa mshakaa miaka 3. Wala siwezi kuificha, wala siwezi kuichekea chekea. Kwa kweli siwezi kuificha wala siwezi kuichekea. Nampenda mwanamume wangu. It's very obvious. Nampenda sana.
Lala bye jamani.
Zuchu.
Nampenda sana na kama ni ingekuwa ni amri yangu.
Yangu anataka kuongezea hapo.
Subiri kwanza amalize.
Kama ingekuwa ni amri yangu, tungefanya hili jambo likawa halali mapema, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi mimi na yeye tulivyo, urafiki wetu, ukaribu wetu, haina tofauti na mtu ambaye angeamua kuhalalisha.
Kabisa.
Lakini ukiachia hivyo, hatuishi pamoja.
Mnaishi pamoja?
Mimi naishi kwangu, lakini watu ambao tunakutana kila siku.
Kwa maana yake ni kama mpo kwenye ndoa, lakini bado hamjahalalisha tu.
Hatujahalalisha. Mimi naishi kwangu, yeye anaishi kwake, lakini lazima nimuone kila siku, lazima anifuate, lazima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwanza sio mfano mzuri kwa watu walionizunguka. Mimi ni auntie nyumbani kwetu, nina wadogo zangu na mimi kwetu ndo dada mkubwa. Na siku zote I am trying, hata kama nafanya kazi ya sanaa, najaribu kuwa mfano bora kwa watu wangu. Ukiachia tu hivyo, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe nani unaambie mimi nisimwambie anioe?
Kwa hiyo ndo chanzo kikubwa cha ugomvi wenu?
Sio chanzo, lakini kukumbushana kupo.
Okay.
Hakiwezi kuwa chanzo cha ugomvi kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni riski, anaitoa Mwenyezi Mungu pekee.
Kwa bado hajachumbia bado mpaka sasa hivi.
Umenielewa? Hajachumbia.
Maana Simba bwana Bi Hadija.
Ungemwona Khadija Kopa hapa na Benbati. Mnamjua, atawaalika wote.
Na jana kahojiwa Bi Hadija anasema simtambui.